Mambo yako mengi, mambo yako mengi. Lakini kikubwa labda niwajuze tu kuhusu Alhabibi kugoma. Hii ndio jambo kubwa sana.
Tena amegoma.
Ule jamaa ule ambaye walimshangilia kwa mbwembwe, ushamjua ule?
Eh.
Wakatembeza mpaka na nini zake barabarani.
Ah,
Mm-mm, mm-mm.
Haya, wenyewe sema alidhila kidogo.
Eh.
aridhishwi na yanayoendelea.
Alinuna kidogo. Sasa hapa kuna international break, kumbuka ilitokea hapo.
Eh, eh.
Kwa hiyo plan yake ni mazima.
Na ashindwi yule.
Sio GG wala sio over, yaani aitaka ye mazima.
Eh.
Ah, yeye.
Yani yeye ataitaka yeye. Lakini sasa kwa bahati nzuri Big Boss akapiga simu. Ndio kazungumza naye.
Mm.
Ndio maana unamuona hapa siku mbili tatu yupo katika, amejiunga na wenza wake.
Mm.
Na ana furaha
Na wenzake manake.
Mm.
Hapa swala la furaha bado.
Sasa kwa mtindo huu tutafika kweli?
kweli.
Kwa sababu ukiangalia ule si mwaka mmoja.
Ah, namaliza malizia.
Mwaka mmoja, na ukiangalia kwamba madhumuni ya yeye kuja pale sio kuja kushangilia wenzie. Naye akipige.
Mm.
Sasa akiona sasa na mashallah, amekiwasha sio nzuri. Unaona kabisa mtu ambaye amekuwa na performance nzuri kwa muda anaopewa, lakini kwa bahati mbaya amekuta sasa licha ya kukiwasha naona apati ile wazungu wanasema first nini?
Eh, kwa muda anaopewa.
First period. Tumepatia hapo kocha.
Priority.
First priority. Priority?
Mm.
Yes, umo umo.